Zetu za kijamii na Samahat Sheikh Abdulrazaq Amiri.
Alama yako.
Yaani mtihani wa mali, yaani mtihani uwe ni wa mali tu peke yake, kwani kuna mitihani tofauti tofauti.
Lakini anayechagua mtihani ni nani? Ni mwalimu au mwanafunzi?
Mwalimu.
Hivyo.
Sasa si man ijtahada najja wajad, maanake
Naam, hakuna kanuni ambayo haina kidhibiti.
ukijitahidi kama anahitaji kupata.
Naam, hakuna kanuni ambayo haina kidhibiti. Kanuni yoyote ile duniani ina kidhibiti. Kuna maeneo, kuna vighairi, exception. Kanuni yoyote inafafanuliwa na kanuni nyingine. Umejitahidi, Mungu anakupa, lakini umeomba Mungu akupe kheri, akupe kwa ajili ya kheri, anajua kwamba akikupa kuna shari. Jamaa, inahitaji tufafanue zaidi. Leo hii kuna watu wangapi walipopata tumeona namna walipopotoka. Alikuwa hajui disco, akawa mtu wa disco. Alikuwa hajui ulevi, akawa mtu wa ulevi. Alikuwa si mtu wa wanawake, akatokomea. Wangapi jamaa? Akaondoka katika jamii kabisa, akawaita wenzake Waswahili, yeye akahamia tabaka lingine la kijamii. Mara nyingine mali zikamuua. Wangapi tunao shekhe? Akafa. Kwani Karuni si mfano tosha? Aliyempa nani? Ni Mungu. Na baada ya kupewa alisema innama utitu ala ilmin indi, nimepewa kwa sababu ya ilmu zangu mimi. Lakini Qur'ani inatufunza kwamba wale waliotamani mali ya Karuni alipoangamizwa walijuta, wakasema kumbe Mungu yuko hivi. Kasomeni Qur'ani. Walitamani wapewe kama Karuni, walipoona mwisho wa Karuni walirudi nyuma wakasema, ah, tumeelewa hikma za Mungu, kumbe Mungu yuko namna hii, kwa sababu ya kibri cha Karuni. Kwa hivyo Karuni aliangamizwa kwa mali yake, mali ndiyo iliyomwangamiza. Sasa leo hii kuna makaruni wengi wadogo wadogo na wakubwa wakubwa. Sasa ndio hayo tunayozungumza kwamba mali ni mtihani na mitihani iko mingi, lakini anayechagua mtihani nani? Ni mwalimu, sio wewe, kwamba Mungu bwana, mimi nipe mtihani wa mali bwana, mbona unipi mtihani huu? Ah, sasa itakuwa mwalimu ni nani? Ni wewe au Mungu?